Kwa hiyo wakala tunda, lilikuwa tunda halisi, wakamuasi Mungu, na uasi huo ukapelekea maangamizi na shida na hali mbaya inayokumba hii dunia. Nini lengo la shetani? Ngoja nikuonyeshe katika Petro wa kwanza 5 fungu la 8, Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye akizunguka zunguka atafute mtu wa kufanya nini? Atafute mtu wa kumfanya nini? Kwa hiyo ajenda ya shetani, rafiki yangu, sio kuokoa, ni kuangamiza. Anazunguka zunguka huku na huko, akiwakuta vijana anajaribu kuwapa eti maisha yaliyo bora, lakini ajenda yake ni kuwaangamiza, sio kuwaokoa. Biblia inasema ni kama simba ungurumaye akizunguka zunguka atafute mtu wa kummeza. Atazunguka zunguka akitaka kuharibu ndoa yako, atazunguka zunguka akitaka kuharibu biashara yako, atazunguka zunguka kuharibu masomo yako. Kazi yake ni uharibifu, na ninataka nikueleze ya kwamba kazi hiyo ataifanya mpaka mwisho wa wakati. Haitafika siku shetani abatizwe. Ataendelea kuwa muasi mpaka atakapoangamizwa. Lakini bahati nzuri, Yesu anafanya kazi ili tuokolewe. Haleluya! Wakati shetani anahangaika, anafanya kila jitihada, analeta magonjwa, analeta changamoto, analeta huzuni ili wewe upotee, Yesu anahangaika ili uokolewe. Na nataka nikusomee mambo machache ambayo shetani anayafanya. Luka 22 fungu la 3. Shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskariote, yeye ni mmoja wa wale thenashara. Mnaelewa ya kwamba alivyomuingia Yuda, Yuda akamsaliti Yesu. Kazi yoyote ya usaliti duniani inaongozwa na shetani, na shetani ameleta usaliti katika ndoa, ameleta usaliti katika urafiki, ameleta usaliti katika biashara, ameleta usaliti. Muasisi wa usaliti ni shetani. Na kazi yake nyingine anayofanya katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5 fungu la 3, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Kumbuka Yesu katika Yohana 8:44 anamwita shetani ni baba wa uongo. Shetani anatumia uongo kufanya kazi zake, anaharibu, anapindisha. Mungu amesema usile tunda, yeye anasema kula. Mungu amesema utakufa, yeye anasema hutakufa. Ni muongo, anapindua mambo ya Mungu. Mungu anasema usifanye jambo fulani, yeye anasema fanya. Ndiyo mtindo wa kisasa, ndiyo swaga, usipofanya utakuwa mshamba. Shetani ni muongo na baba wa huo uongo. Lakini jambo lingine shetani anafanya ni kuondoa neno la Mungu mioyoni mwa watu. Luka 8:12, wale Yesu anasema wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa neno mioyoni mwao wasije kuamini na kuokoka. Wakati tunapohubiri neno hili la Mungu, wako baadhi ya watu neno linawagusa na wanatamani kabisa kumpokea Yesu na kuokolewa, lakini shetani anakwenda analinyakua hilo neno ili wasiokolewe. Mwambie jirani yako, angalia shetani alisichukue neno la leo. Mwambie jirani, jirani. Mwambie jirani, jirani, angalia shetani asichukue neno la leo. Anataka achukue neno ili usiokolewe. Anataka achukue neno ili uendelee kwenda kwa waganga, uendelee kwenda kwa wasoma nyota, uendelee kwenda kwa watumia majini, uendelee kuamini nguvu zake badala ya kuamini nguvu za Mungu. Amini nguvu za Mungu. Lakini pia shetani huleta magonjwa. Shetani huwapagaa watu na huharibu maisha yao. Mahala fulani kuna binti mmoja nilipewa kisa chake. Shetani alikuwa amemfunga ili asisome, lakini yuko kijana mmoja niliyemaliza naye kidato cha 6, tulipokuwa tukifanya mtihani wa fizikia, tukifanya practical, tunachanganya mambo, mwingine anavuta pendram, tunafanya ile practical. Kijana yule ghafla akashikwa na upofu, akaanza kusema sioni, sioni, sioni. Akamwita msimamizi wa mitihani, sioni, sioni.
Baadaye ikajulikanika ya kwamba ni ndugu zake walikuwa hawataki asome, na hivyo wakamloga. Nataka nikwambie, shetani huharibu watu, huharibu malengo yao, huwaloga, hufanya namna zote anazoweza wasifikie malengo yao. Lakini habari njema ni kwamba katika Yakobo 4:7 Biblia inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Haleluya! Li shetani nilioga kumbe. Haleluya! Ndio maana nasema leo nataka nimvue nguo shetani, kumbe ni muoga, anajitia ubabe, anatembea kama kwamba ana miraba saba, lakini ni muoga. Tunapompinga kwa jina la Yesu anakimbia. Haleluya! Hakai, usitishiwe na uganga, usitishiwe na wachawi, mpingeni shetani na atawakimbia. Haleluya! Unajua zamani wanaita zilipendwa. Kuna wimbo mmoja uliimbwa na mtu mmoja unasema, sasa nimehamia mtaa wa saba. Wangapi wameusikia huo wimbo? Hadi nyinyi wa Sabato mnazijua hizo nyimbo kumbe. Sasa anasema nimehamia mtaa wa saba kwa nini? Kwa sababu eti ya wachawi, mapaka kulialia na kadhalika. Nataka nikwambie, usimkimbie mchawi, mchawi akukimbie wewe. Haleluya! Usihame kisa mtaa huo una wachawi, wachawi wahame kwa sababu mtaa huo una mtu wa Yesu. Haleluya! Usihamishe duka lako, usihamishe fremu kwamba mtaa huo analoga sana, biashara haiendi. Wachawi wa mtaa huo wakukimbie wewe. Haleluya! Jana nilikuwa na mke wangu sebuleni, tukiwa tunaongea niseme nisiseme? Naona naye anatabasamu, ameniruhusu niseme. Kuna mapaka yakawa yanalialia, yanalia sasa kama yanaitana. Likaanza la kwanza, likaja lingine, yakakaa kabisa kibarazani, yanalia sasa kama maombolezo, wo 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 wo. Nikasema katika jina la Yesu, ardhi hiyo iwe moto, damu zenu zikauke, aliyewatuma mfe naye katika jina la Yesu. Muda huo huo paka wakaacha kulia, hawakurudi tena. Haleluya. Nataka nikwambie, sijui kama ni wachawi ama ni paka tu wa kawaida. Nataka nikueleze, wachawi, waganga, nguvu za giza zisikufanye uhame, shetani ndiyo akukimbie. Haleluya. Neno la Bwana linasema basi mtiini Mungu. Wewe mtii Mungu tu. Unapomtii Mungu, ukimpinga shetani hakai, atakukimbia. Haleluya. Unatamani kusoma Biblia lakini hauna nguvu za kusoma Biblia. Shetani anakuletea uvivu. Mpinge, atakukimbia, utapata nguvu za kusoma neno. Unatamani kumpa Yesu maisha lakini unasikia hatia moyoni, unasikia visababu sababu, unasikia hali za kukatisha tamaa. Mpinge, mpe Yesu maisha. Unatamani kufanya mambo ya Mungu lakini shetani kukatisha tamaa. Mpinge, atakukimbia. Haleluya. Na hivyo ninampenda Yesu. Sasa anasema katika Warumi 16:20, naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Haleluya, haleluya. Yesu anasema Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yako. Haleluya. Hebu angalia miguu yako. Angalia miguu yako. Hapo ndipo anapostahili shetani, chini. Haleluya. Sema shetani wewe ni chini. Naona mnielewe vizuri. Nimewambia ajenda langu leo ni kumdhalilisha shetani kwa kiwango cha juu. Sasa naona kama mnipi ushirikiano. Sema hivi, shetani wewe ni chini. Usimwogope. Wewe sasa nitalaleje leo? Sikiliza, utalala katika jina la Yesu. Shetani wewe ni chini. Biblia inasema naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yako. Haleluya. Nani nataka nikwambie, Tayari ameshamseta. Tayari ameshamseta. Unasema amefanyeje? Kitabu cha Waebrania 2:14-15. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa Yesu kufa msalabani ilikuwa ni tangazo la mauti ya shetani. Haleluya! Kifo cha Yesu sio msiba. Kifo cha Yesu sio msiba. Sema haleluya. Yaani kifo cha Yesu sio msiba. Kuna wengine wakikumbuka siku ya kufa Yesu wanasema hatuli nyama, tuna huzuni. Leo nikwambie, hiyo ndio siku ya kula kuku, kwa sababu kwa kifo cha Yesu shetani amepondwa. Haleluya. Na hivyo hatuhuzunike kwa sababu ya kifo cha Yesu, tunashangilia kwa sababu kupitia mauti yake shetani anaharibiwa. Haleluya. Ninaipenda Biblia inasema alikufa msalabani ili kwa njia hiyo amharibu yeye aliye na nguvu za mauti, yaani shetani. Kifo cha Yesu kilitangaza uharibifu wa shetani. Na ngoja nikupe siri kidogo ninapoenda kumaliza. Wako baadhi ya watu wanaamini Yesu hakufa msalabani. Wao wanadhani ama wanadhana wanaosema kwamba Mungu alimuonea huruma Yesu akambadilisha sura mtu fulani, huyo mtu ndiye akawa akafanana na Yesu. Warumi wakamchukua huyo wakampigilia msalabani. Yesu akatoroshwa, akaenda sehemu fulani, akaoa huko, akaendelea na familia. Nataka nikwambie, huo ni uoga wa shetani. Haleluya! Kwa sababu anajua ukikubali kifo cha Yesu umekubali mauti ya shetani. Haleluya! Ndio shetani anaogopa habari za kifo cha Yesu. Shetani anaogopa habari za kifo cha Yesu kwa sababu kifo cha Yesu kimetangaza uharibifu wa shetani. Na ndiyo maana anadanganya danganya tu watu, anawaambia oh, Yesu hakufa. Uoga. Anawaambia Yesu hajafa. Yesu amekufa, na kwa kufa kwa Yesu shetani ameangamia. Na ndiyo maana Biblia inasema wako watu hata hapa mkutanoni, kwa sababu ya hofu ya mauti, kwa sababu ya hofu ya mauti wamekuwa watumwa wa shetani. Wengine ni dada tu mzuri, anampenda Mungu, ila sasa hana fedha ya chakula, hana fedha ya ada, anaamua kwa sababu ya hofu ya mauti awe malaya, awe kahaba ili apate pesa. Hofu ya mauti. Wengine kwa sababu ya hofu ya mauti wanaona kipato kitoshelezi, wanaingia katika wizi. Wengine kwa sababu ya hofu ya mauti mambo haendi sawa, wanaanza kufanya mambo ya ajabu. Nataka nikwambie, kwa kifo cha Yesu amekuja kuwaokoa wale ambao kwa sababu ya maisha magumu wamefanya dhambi, wale ambao kwa sababu ya hali mbaya wameingia katika dhambi. Yesu amekufa ili wale walioko katika shida kwa sababu ya dhambi waokolewe. Haleluya! Ninampenda huyu Yesu, ninampenda huyu Yesu. Na Biblia inaniambia kwamba kiburi chote cha shetani kitaangamizwa katika moto. Haleluya! Mathayo 25:41. Kisha akawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Moto wa jehanamu, wapendwa, ni wa Ibilisi na malaika zake. Mungu ule moto hajamwekea mwanadamu. Ukienda umejipeleka mwenyewe. Mungu moto kauweka kumwangamiza shetani na malaika zake, ambao ndio majini, ambao ndio mapepo, vinyamukela na kadhalika. Moto ule ni wa shetani na malaika zake, na wataangamizwa. Haleluya! Wewe ukimpokea Yesu utaishi milele, lakini fate ya shetani imeshapitishwa, ni wa kuangamizwa. Haleluya! Lakini wewe sio wa kuangamizwa. Na ndio maana Mungu anasema waambie katika kitabu cha Ezekieli 33:11, anatuambia sisi wahubiri, anasema waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sifurahii kufa kwake mtu muovu. Basi agairi mtu muovu na kuacha njia yake mbaya akaishi. Gairi, gairi, mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa?
Mungu ametutuma wahubiri kukusihi ugairi, ugairi njia mbaya, kwa sababu hafurahii ufe ukiwa mwovu. Na ndiyo maana akamtuma mwanaye Yesu Kristo. Katika Yohana 3:16 Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee ili kila amwaminie aokolewe. Jioni ya leo ninakusihi rafiki yangu umwamini Yesu. Ninakusihi umwamini Yesu, kwa sababu katika kumwamini Yesu utapata nguvu za kumpinga shetani, na utakapompinga atakukimbia. Peke yako hauwezi. Ninataka nikuonye mapema, peke yako hauwezi kushindana na shetani. Ikiwa Mungu angeliwaachilia pepo wabaya, wangeweza kuuangamiza ulimwengu wetu kwa dakika chache sana. Na hivyo peke yako hauwezi. Lakini ukiwa na Yesu na kusema kwa jina Yesu potea, anapotea. Haleluya! Na hivyo Mungu amekupa silaha kubwa kiasi hichi. Mungu amekupa zawadi hii. Amekupa Yesu. Amekupa Yesu. Amekupa Yesu ili umpokee akufanye kuwa mshindi katika pambano hili la kiulimwengu. Damu ya Yesu, tusimame. Damu ya Yesu, damu husafisha. Njoeni mbele sasa tuombe kwa pamoja. Na nguvu za shetani, imba kwa nguvu kama kweli zimeshindwa. Tani zimeshi. Rafiki zangu mlioko nyuma wote njoeni, tunapofunga mikutano ya leo tufunge kwa pamoja. Naona viti vimeenda mpaka kule, kuna marafiki wamekaa wanatufuatilia. Njooni tuombe kwa pamoja. Ikiwa uko dukani unafanya manunuzi fulani umemaliza, ninakukaribisha, karibu tuombe kwa pamoja. Damu ya Yesu, imba damu, imba damu, damu husafisha, ona nguvu zime. Ikiwa ziko nguvu za shetani zimekufunga, ni pepo wabaya, mambo yako hayaendi, unahisi umetupiwa majini, umelogwa. Jioni ya leo ninakualika, maana nguvu za shetani zimeshindwa. Mwokozi, damu ya Yesu, damu, imba damu ya Yesu, damu husafisha, na nguvu, na nguvu za shetani, na nguvu za shetani, na nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe. Ikiwa yuko mtu masaa haya anasema nguvu, nimefungwa na nguvu fulani za shetani, na masaa haya ninahitaji ukombozi unaotoka kwa Yesu, ninataka nitoe wito maalum kwa ajili ya watu hao. Unahisi umelogwa, unahisi mambo yako hayaendi vizuri, umetegwa wavu kwa siri, unahisi kuna namna fulani hivi isiyo ya kawaida katika maisha yako, kuna nguvu za shetani zimekufunga. Pengine zimefunga afya yako, ni mgonjwa. Pengine zimefunga uchumi wako, Pengine zimefunga biashara yako, labda zimefunga watoto wako. Kila ukijitahidi kuwaweka sawa, wamepoteza mwelekeo. Zimefunga watoto wako. Pengine nguvu hizo za shetani zimemfunga mume wako, amekuwa akiruka njia, amesahau familia yake. Pengine nguvu za shetani zimemfunga mke wako, na unasema jioni ya leo, mtumishi wa Mungu, ninataka uniombee, maana ninatambua kwamba nguvu hizo zinaenda kushindwa. Watu wa namna hiyo, tunapoimba wimbo huu kwa mara ya mwisho, ninyi mtapiga hatua ya ziada mje hapo mbele, maana nina ombi la kuwaweka wakfu jioni ya leo. Unavyopiga hatua mbele, unatangaza kwamba nguvu za shetani zimeshindwa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, neno lako linasema katika Matendo 2:21 ya kwamba na itakuwa kila atakayeliitia jina lako ataokolewa. Lakini katika Yakobo 4:7 neno lako linasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Katika masaa haya Yesu, tumeufunua uchi wa shetani hadharani. Tumeona ya kwamba ajenda yake haina maana, haifai, imejaa uangamizi, na yeye ni mharibifu, muongo tangu mwanzo na muuaji. Na tumeona wema wako na upendo wako na namna unavyotaka watoto wako waokolewe. Na hivyo jioni ya leo, Baba yetu mwema, watoto wako wamesimama mbele wakitangaza ya kuwa damu yako ina nguvu. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ina uweza. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani inatakasa. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani inaponya, na kwamba nguvu za shetani zimeshindwa. Ninakusihi Yesu, nguvu zako zikadhihirike, damu yako ikatakase watoto wako. Wako wengine wamepiga hatua mbele zaidi, wakidhani, wakiona mambo yao hayaendi vizuri, na wanaona dalili zote ya kwamba shetani amefunga mambo yao, shetani na malaika zake. Pengine wametupiwa, pengine ni majini, wamelogwa na wachawi, mambo hayaendi vizuri, labda wameendea kwa waganga, lakini pengine shetani ameharibu afya yao, shetani ameharibu biashara zao, shetani ameharibu familia zao, shetani ameharibu watoto wao, shetani ameharibu mambo yao, na wanasema ameshindwa tangu sasa kwa sababu ya nguvu ya damu ya Yesu. Ninakusihi ewe Yesu ya kwamba katika jina lako, katika jina la Yesu, kamba zote za shetani zikatike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kamba zote za shetani zikatike. Mitego yote iliyotegwa kwa siri tunaitegua katika jina la Yesu Kristo. Wavu wowote uliotegwa kwa siri tunauchoma moto kwa damu ya Yesu. Waweke huru watoto wako. Lakini wako watu ambao shetani amewalemea, wamekuwa wa dhambi na dhambi zimewatesa kwa muda mrefu, wamejaribu kuacha. Pengine hawa watu ni wala rushwa wakubwa katika maofisi yao, pengine ni wazinzi, sio waaminifu kwenye ndoa zao, pengine ni waongo, pengine sio watoaji wa zaka na sadaka, pengine Baba yangu mwema, wana dhambi za siri wanazofanya wenyewe, hata wake zao hawajui ama waume zao hawajui. Dhambi hizo zimewatesa, na sasa wanakubali damu ya Yesu na kutangaza kushindwa kwa nguvu za shetani. Waokoe, uwaponye, wape nguvu ya kuishi bila kutenda dhambi. Baba yangu mwema, wapo wagonjwa, wafungue magonjwa yao. Wako watu wana ukimwi na wanasema damu ya Yesu inaweza kunitakasa. Baba, ninakusihi, fanya muujiza hapa Mbezi, ponya ukimwi wa mtu fulani mwenye imani. Wako watu wana kansa, wako watu wana visukari, wako watu wana vivimbe mahali mahali. Baba, ninakusihi, fanya operation, ponya, kwa sababu kazi hizo ni za shetani, zimewatesa watu wako, na wewe wapindua meza, waponye watoto wako, wafurahie muujiza huo. Yesu, kila mtu kwa shida yake, ninakusihi ukafanye wokovu mkuu, na viwanja hivi vikaitwe viwanja vya wokovu.